Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji unayetizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kinakuletea moja kwa moja maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa, sisi Tanzania tunayaita kama Sabasaba. Nakumbusha kwamba maonyesho haya mpenzi mtazamaji yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vilivyo katika barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kukaribisha katika kipindi hichi, jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Ya, tunakwambia uwe na sisi basi mpaka mwisho wa kipindi hichi uweze kuangalia taasisi, wafanyabiashara, makampuni mbalimbali ambayo yamekuja kwenye uwanja huu kwa lengo moja tu ya kuonyesha biashara au kutafuta watu wa kufanya nao biashara.
Beatrice John.
Basi kaa kwa namna moja ama nyingine utakuwa unahusika na utanufaika na kipindi hichi. Karibu. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tunakukaribisha katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Na kama kawaida basi yupo msemaji mkuu wa wizara hii ambaye ndio kiongozi wa banda hili, anaenda kutukaribisha kwa siku hii ya leo na kuzitambulisha taasisi ambazo zitaenda kufanya mazungumzo na sisi au zitazungumza na wewe Mtanzania kupitia kipindi hichi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Ben Mwaipaja, ni msemaji wa Wizara ya Fedha na Mipango, ama ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Tupo katika banda hili la Wizara ya Fedha hapa katika viwanja vya Sabasaba vya Mwalimu Nyerere hapa Kilwa Road jijini Dar es Salaam, tukishiriki maonesho haya 43 ya biashara ya kimataifa ambayo yanaendelea katika viwanja hivi. Ninayo furaha kuwajulisha Watanzania wote kwamba tumeshiriki tukiwa na nguvu zote hapa. Tunawakaribisha waje, kwa maana kwamba hapa katika libanda letu watapata vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna taasisi hapa ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango zipatazo 17 ambazo zinatoa huduma hapa katika masuala ya elimu, ya uhasibu, kuna masuala hapa ya fedha, sekta ya fedha na uchumi. Kuna wizara yenyewe ambayo inahusika na masuala ya uandaji wa bajeti, sera na mipango ya nchi, wako hapa. Lakini pia tunatambulisha mfumo wetu wa ukusanyaji wa mapato au maduhuli ya serikali unaitwa GPG. Wananchi wanaweza kupata katika banda hili mfumo unafanyaje kazi. Lakini pia tuna vyuo vyetu vya mipango na maendeleo, kuna taasisi zetu za ununuzi ziko hapa. Hao wote ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tunawakaribisha ili wananchi waweze kupata elimu ya masuala ya fedha na masuala ya uchumi. Pia kuna taasisi hapa ambazo zinahusika na kuratibu mikopo ya wananchi, kwa mfano mikopo ya taasisi. Kuna benki hapa iko TPB ndani ya jengo letu hili la Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa taasisi nyingi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu ambao tunafanya nao kazi. Lakini niseme tu pia kuna issue ambayo imetokea katika jamii sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wanasema Wizara ya Fedha inatoa mikopo, sijui inashirikiana na Global Fund, sijui wapi wapi, na watahadharisha wananchi kwamba hizo habari ni za uongo. Kwa hiyo wakitaka kujua habari hizi kwa undani zaidi wafike hapa tuwape ufafanuzi kwamba wasiingie mtego huo wa matapeli. Wizara ya Fedha ina utaratibu wake wa kutoa fedha kwa halmashauri, kwa wadau wengine wa maendeleo, lakini sio kwenda mtu kujaza fomu eti wizara inatoa mikopo. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kutumia hii jukwaa la wizara, hii banda la wizara hapa Sabasaba, wananchi waje. Kwa hiyo nikushukuru sana na wakaribisha wananchi waje hapa.
Mtazamaji wa kipindi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha na kama bahati vile kwa siku ya leo tumeweza kutembelewa na mkurugenzi wa PSPTB. Unaweza ukaona kwamba ni utumishi uliotukuka kweli kweli, kwamba ni mkurugenzi mtendaji mkuu kabisa ameweza kuacha maofisi huko, basi amekuja kwenye vumbi hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili aweze kuonana moja kwa moja na wadau na wananchi aweze kuzungumza nao. Unaweza ukaangalia ni aina gani ya utumishi ambao mkurugenzi ameweza kuonyesha au taasisi kwa ujumla inajitengenezea taswira hiyo kwa jamii ya Watanzania. Kama ambavyo unaweza kutizama, basi tupo na mzungumzaji au kiongozi wa banda hili la PSPTB. Yeye basi anaenda kumkaribisha mkurugenzi tuweze kuzungumza naye walau mawili machache, atuambie lengo la ziara yake hapa ilikuwa ni ipi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Shamim Ali Mdee, ndo kiongozi wa banda hili la PSPTB. Tuko Sabasaba kama mtangazaji alivyosema kwenye Wizara ya Fedha na Mipango. Kama mnavyoona tunafurahi, tumependeza, banda letu limependeza. Ni katika mabanda ambayo kwa kweli kwa mwaka huu imependeza sana. Lakini sitazungumza sana kwa vile niko na mkurugenzi wangu mkuu, atazungumza PSPTB ni kitu gani, watu watambue na kwa nini tuko hapa na vile tulivyopendeza kama hivi. Karibu mkurugenzi mkuu wa PSPTB, karibu zungumze na watu wa media kwamba PSPTB ni kitu gani na kwa nini tuko hapa? Tunatoa nini?
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Godfred Mbanyi, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2007 kwa minajili ya kusimamia fani ya ununuzi na ugavi nchini. Kwa hiyo majukumu yetu makubwa sisi ni kusimamia wataalamu wa ununuzi na ugavi, lakini pia na kuijenga taaluma yenyewe, na tunaijenga kwa njia ya mafunzo, lakini pia tunatoa mitihani ya taaluma, lakini pia sio hayo tu, tunaendesha mafunzo endelevu ya wale watu ambao wako kazini. Kwa hapa Sabasaba tumeweza kuwa na banda hili kama mnavyoliona. Imebidi nije kuwaona wanachokifanya hapa watu wangu wakiongozwa na Shamim, na hapa tumeweza kuja kutangaza yale yote ambayo tunayafanya ofisini. Tunaonyesha jinsi taratibu za usajili wa wataalamu wa ununuzi na ugavi, lakini pia taratibu za kufanya mitihani zote tumekuja kuwaelekeza watu wote na wadau watakaopita katika banda letu. Na tunawaomba sana wa Tanzania, wale wote wenye vijana ambao wanahitaji kufanya mitihani ya ununuzi na ugavi waweze kutembelea banda letu. Lakini pia kwa wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao tayari wameshahitimu, tunawasisitiza sana swala la usajili. Ni kosa kubwa sana kufanya kazi za ununuzi na ugavi wakati hujasajiliwa. Ni sawasawa na mtu ambaye umefuzu chuo cha udereva lakini huna leseni ya udereva, huruhusiwi kwenda barabarani. Kwa hiyo tunawaomba sana waweze kusajiliwa. Na tutakachokionyesha hapa pia tumeleta ripoti zetu za utendaji kwa mwaka wa fedha 2017/18 ambayo inaonyesha kwa mwaka huo tulikuwa tumepanga kitu gani na tulifanya nini, lakini pia tumeweka na hesabu zilizokaguliwa za fedha ili Watanzania waweze kujua, kwa sababu sisi ni bodi yao, waweze kujua kwamba bodi hii inafanya nini, lakini pia katika masuala ya usimamizi wa rasilimali fedha tunafanya namna gani, na tumekuwa tukifanya vizuri sana. Kwa hiyo napenda tu kuwakaribisha wale wote ambao wako maeneo haya na wale ambao bado hawajafika. Mara tu utakapofika katika viwanja vya Sabasaba, ulizia banda la Wizara ya Fedha na Mipango lilipo, na utakapofika uliza sehemu banda la Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi lilipo, ili uweze kuja kupata vitu vizuri vinavyoweza kukusaidia wewe binafsi, lakini vikasaidia taifa lote kwa ujumla. Asante sana.
Mtazamaji unayetizama vipindi vya Sabasaba Special, hivi sasa basi tuko kwenye banda la UTT AMIS. Na kukumbusha kwamba bado tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na tunakutana na kiongozi wa banda muhusika wa sehemu hii. Yeye anaenda kutuambia UTT AMIS kwenye maonyesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa Sabasaba wanataka Watanzania wafahamu nini kutoka kwao. Karibu sana. Tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Mimi naitwa Rahim Mwanga, ni afisa masoko na uhusiano mwandamizi wa UTT AMIS. Sisi UTT AMIS kama inavyojulikana ni mameneja waendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lengo likiwa ni kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao kwa kuwekeza akiba zao au amana zao kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Lengo likiwa ni kwamba kwa kuwekeza wanaweza kukuza mitaji yao na hatimaye waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kwenye Sabasaba hii sisi tunaendelea kutoa elimu kwa umma kwa maana ya kwamba watumie mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja ambayo ni fursa ya wao kuweza kuwekeza na kukuza amana zao, na mpaka sasa hivi tuna mifuko mitano ya uwekezaji ambayo maarufu mfuko wa umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu, mfuko wa wekeza maisha na mfuko wa ukwasi. Kwa hiyo ujumbe maalum ni kwamba kwenye Sabasaba hii tunawashawishi waje kwenye banda letu wapate taarifa zao za uwekezaji wao, wapate ushauri wa kuwekeza kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji, na hali kadhalika waweze kujiunga kwenye mifuko hii na waweze sasa hivi inakuwa ni rahisi zaidi kwa kuwekeza kupitia simu zao za mikononi, na tunatoa huduma zote hizi hapa kwenye banda letu la UTT AMIS.
Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tumeingia ndani kabisa ya banda la Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania, na tunaye kiongozi wa banda hili ambaye anatupokea na anatukaribisha kututambulisha, alafu kisha wataenda kutuambia katika maonyesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa wametarget au wamelenga kitu gani Watanzania waweze kukifahamu. Karibu sana.
Asante sana. Katika maonyesho haya mwaka 2019, maonyesho ya 43, Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambako sisi ni kiungo kikubwa katika uchumi wa nchi hii, tumejipanga vilivyo kuelimisha wananchi na kuwaonyesha kwa nini walipe kodi, lakini vile vile kutatua changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, kuuliza maswali, kuelimisha, lakini vile vile kupokea maoni yao. Kwa hivyo tumejipanga vilivyo, idara zote ziko hapa, lakini yapo mambo mapya pia ambayo tumekuja nayo mwaka huu ambayo wananchi wanastahili kuyajua ili wajue jinsi gani tunakusanya kodi katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo kubwa pia kuliko yote, tumezingatia kauli mbiu ya mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaelekeza wale wanataka kuwekeza sekta ya kilimo, hasa katika usindikaji wa bidhaa za kilimo katika uzalishaji, tuwaelekeze wana nafuu gani, wana kodi zipi za kulipa, wanataka kufuata miongozo ipi ili waweze kufanya biashara zao na kukuza uchumi, hasa katika kukuza uchumi wa viwanda katika eneo la kilimo na hasa katika usindikaji.
Mtazamaji, moja kati ya vivutio vikubwa sana kwa wananchi ambao wanaingia katika banda hili ni uwepo wa ramani hii ambayo inaonyesha mikoa mbalimbali ya Tanzania. Basi kiongozi wa banda anaenda kutuambia hii ramani maana yake ni nini hasa kwa mlipa kodi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Ramani hii inaonyesha maeneo mbalimbali ambayo tunatoa huduma katika nchi. Kama unavyofahamu, kodi inakusanywa kwa wananchi wote na maeneo yote ambao kuna shughuli za kibiashara katika au shughuli za kiuchumi katika nchi hii. Sasa ramani hii kwa kiasi kikubwa inaonyesha kwamba tuko katika mikoa yote nchi nzima. Lakini pia ramani hii inaonyesha vituo vya mpakani kwa upande wa kodi za forodha, mahala ambapo tunakusanya kodi kwa bidhaa ambazo zinaingia ndani, na vile vile kuwezesha wale ambao wanapeleka bidhaa ng'ambo kuweza kupeleka bidhaa zao. Kwa hiyo ramani hii inaonyesha maeneo yote ambayo tunafanya shughuli zetu, mipaka, bandari pamoja na mikoa mbalimbali tunafanya shughuli zetu za kusimamia masuala ya kodi na ukusanyaji yote kwa ujumla.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika kwenye sehemu ambapo wamewekwa au tunasema wapo wahusika wa chuo cha kodi. Na yupo mhusika hapa ambaye anaenda kutuambia chuo cha kodi tukikisikia, kwa wale ambao basi hawajawahi hata kufika kwenye chuo chenyewe ni nini, ni taasisi inayohusika na vitu gani? Karibu sana, hebu tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana, naitwa Oliver Njunwa. Niko chuo cha kodi. Chuo cha kodi kama mnavyoona tuko kwenye banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Chuo cha kodi ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mkiona Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya vizuri ni kutokana na taaluma na elimu ambayo wanapata kutoka chuo cha kodi. Lakini pamoja na kutoa taaluma kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, chuo cha kodi pia kinatoa mafunzo kwa wadau wengine mbalimbali katika mafunzo ya forodha na kodi.
Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA basi wameweza kuja vile vile na klabu zao ambazo ni za wanafunzi katika shule za sekondari, vile vile na wanafunzi katika shule na wanafunzi katika vyuo mbalimbali. Lengo la hizo klabu ni kuweza kuwafundisha au kuwajengea mazoea basi wanafunzi kuanzia wakiwa wadogo wawe wamezoea masuala ya kodi, waone ni jambo la kawaida. Na tunao hapa wanafunzi ambao wanawakilisha klabu hizi, mmoja wapo hapa anaenda kujitambulisha na kutuambia wao wanafanya nini katika banda hili. Karibu sana. Unaitwa nani labda jina?
Okay, kwa majina naitwa Andrew Gisunte. Mimi ni mwanafunzi wa St. Joseph. TRA ilianzisha klabu za kodi katika mashule mwaka 2008 ikiwa na dhima ya kwamba wanafunzi wajue umuhimu wa kodi kuanzia wanavyosoma, hivyo wanapotoka nje waweze kuwa raia wema na wazalendo katika nchi zao. Hivyo sasa leo kwa sababu sisi tumeshapata elimu hiyo, tumeamua kutoka nje ya shule kuja mtaani, specifically tumekuja hapa Sabasaba ili tuweze kuwaelezea wananchi wetu umuhimu wa kodi. Kama mnavyoona sasa hivi nchi yetu inaendelea katika nyanja tofauti tofauti. Mnaweza kuona wanajenga reli ya standard gauge, kuna ndege mpya zinanunuliwa, Terminal 3, Seagrass Gorge na miundombinu mingine mingine inatengenezwa siku baada ya siku. Hivyo bila kumsahau, nipo na mwenzangu hapa kwa majina anaitwa
Juma Nyambi. Na mimi kwa kiufupi naweza nikasema kwamba sisi kwanza tumepewa fursa hii ya kuja hapa kwa sababu sisi tulikuwa washindi mashindano yaliyoanzishwa na hawa wa TRA, kwamba tulikuwa na uelewa mkubwa wa kodi kuambia na shule nyingine, hivyo tukapewa fursa ya kuja kutambulisha shule, lakini pia kutambulisha wanafunzi katika shule tofauti tofauti katika maonyesho haya Sabasaba. Naam.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunazungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Tanzania ambao na wenyewe pia wana klabu zao za kodi. Tunaenda kuongea nao basi watuambie hizi klabu zao zina umuhimu gani, zinafanya kazi gani kwao. Karibu sana, hebu jitambulishe, watambulishe na wenzio.
Asante. Kwa jina naitwa Pulkeria Kamele, natokea Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM.
Na huyu hapa ni mwenzangu kutoka chuo cha diplomasia na mwenzangu pia anatokea chuo cha diplomasia.
Sasa twende moja kwa moja tuambie hizi klabu za kodi zina umuhimu gani?
Kwanza kabisa ni kuwafanya watu walio nje ya chuo ambao hawajui nini maana ya kodi, lakini pia umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo tunatoa elimu mbalimbali kupitia matamasha ambayo yanakuwa yameandaliwa na chuo katika klabu zetu na kupita mitaani pia kuwaelimisha wale wafanyabiashara umuhimu wa kutunza kumbukumbu na wateja pia ambao huwa wananunua vitu kutoka kwa wale wafanyabiashara kudai risiti pale wanapokuwa wamenunua vitu.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo tunaona kwamba ni sehemu mpya au ni kitu kipya kimeletwa na TRA katika maonyesho ya Sabasaba au maonyesho yote ambayo ameshawahi kufanyika. Kama kawaida basi tunaye mzungumzaji ambaye ndo kiongozi wa banda hili, anaenda kutuambia sehemu hii au kitu hichi kipya ambacho wao wamekileta ni nini na kwa nini wamekileta katika maonyesho haya. Karibu sana.
Katika mwaka huu pia jambo jipya ambalo tumekuja nalo ni kuonyesha watakaotembelea banda hili stamp mpya za kielektroniki za kodi ambazo tumezianzisha kuanzia mwaka huu, tukiondokana na stamp za zamani, na ndio maana tumetaka kuonyesha hapa stamp za zamani lakini pia stamp mpya ili wote waone tofauti. Stamp za zamani ndio kama hizi hapa ambazo zinaonekana hapa. Hizi zilikuwa za zamani, zilikuwa ni stamp za karatasi. Stamp hizi ilikuwa mfanyabiashara ambaye anazalisha bidhaa, tuseme pombe kali, mvinyo, bidhaa kama za sigara, alikuwa anauziwa zile stamp, alafu ye mwenyewe anaenda anabandika. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la imani kwamba ametengeneza bidhaa kadhaa. Kwa hiyo ananunua kwa idadi ya bidhaa ambayo ametuambia ametengeneza, kwa nini anabandika. Lakini sasa inakuwa na changamoto kwa sababu anaweza akaenda kabandika, kumbe amezalisha zaidi. Kwa hiyo unaweza usijue kwamba uzalishaji aliyokuambia ndio uhalisia. Lakini pia stamp hizi zilianza kuingia kidogo changamoto kwa sababu zilikuwa zinagushiwa pia. Kuna watu walikuwa wajanja walikuwa wanazigushi, japo ilikuwa zinatofautiana katika kila aina ya bidhaa, lakini watu walikuwa wanazigushi. Na baada ya kuona hilo, ndio tukaja na mfumo wa stamp mpya za kielektroniki. Labda tuende upande wa pili niwaonyeshe stamp hizi pia zinafananaje. Hapa ndio mfano wa stamp mpya za kodi za kielektroniki ambazo tumezianzisha. Stamp hizi kama unavyoona hapa kwenye bidhaa za mvinyo na pombe kali, stamp itakuwa na mfanano kama huu hapa. Alafu zile bia, kwa hizi ni kwa ajili ya zinazozalishwa ndani ya nchi. Kwa wine, bia na vinywaji vinavyotolewa nje au vinatoka nje ya nchi zitakuwa zina stamp inayofanana kama hivi hapa. Lakini kwa bidhaa za sigara au tumbako inakuwa na stamp yake inayofanana kama hii hapa. Na hapa chini ni stamp ambazo zinatumika kwa ajili ya bidhaa kama za DVD, CD na kadhalika, kwa maana ya bidhaa za kidigitali. Kwa hizo pia zimetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na zenyewe zinawekwa katika mfumo huu mpya wa stamp za kielektroniki. Lakini kwa sasa katika awamu hii ambayo tumeanza na pombe kali, wine na bia, lakini vile vile na bidhaa za tumbako kwa maana ya sigara kwa awamu ya kwanza. Na kinachofanyika ni kwamba kuna mfumo maalum unafungwa katika mfumo wa uzalishaji ili kila bidhaa inayozalishwa kama ni chupa ya wine, kama ni bia au kama ni mvinyo, inapita katika mtambo huo na inagongwa muhuri, inabandikwa stamp hii moja kwa moja. Kwa hiyo unapozalisha na kabandikwa moja kwa moja, moja kwa moja tunajua kiasi gani kimezalishwa. Kwa hiyo tunajua idadi iliyozalishwa na hivyo kodi stahiki inalipwa, tofauti na stamp za zamani ambazo mtu alikuwa anabandika mwenyewe kwa utashi wake. Kwa hiyo sasa hivi zinakuwa inaonekana moja kwa moja. Lakini bahati nzuri tena zaidi ni kwamba ukiangalia stamp hizi zina alama hii, zina barcode. Zina barcode ambayo unaweza ukatumia kifaa maalum kuscan, kusoma kama bidhaa hii ni bidhaa gani, imezalishwa lini na kodi stahiki inaweza kalipwa kwa utaratibu, na unaweza kufuatilia kwa karibu zaidi. Lakini pia sasa hivi karibuni tunakuja na app ambayo mteja kwenye simu yake tunajua kabisa, ukiachia mbali kukusanya mapato, lakini vile vile katika mfumo huu wa stamp mpya za kielektroniki mteja ataweza kuthibitisha kama bidhaa hii ni halali au sio halali. Kwa mfano, kuna baadhi ya vinywaji vikali ambavyo ilikuwa vinagushiwa gushiwa, mtu ataweza kutumia simu yake na app iliyopo akamulika tu Kwenye hii barcode hii akajua bidhaa hii ni halali, imezalishwa lini, imezalishwa wapi, na vile vile iko sokoni kihalali. Kwa ile ambayo haina hii ni rahisi kujua kwamba hii sio yenyewe. Labda twende upande wa bidhaa zenyewe tuwaonyeshe jinsi ambavyo stamp hizi zimebandikwa katika bidhaa. Hapa ninayo bidhaa ambayo ni konyagi ambayo imezalishwa hapa nchini. Kama unavyoona stamp hii imebandikwa kama ambavyo inaonekana hapa. Kwa hiyo ina barcode ambayo inaonyesha kwamba hii bidhaa imezalishwa hapa Tanzania, imezalishwa kiwanda gani, na ukimulika hapa inaonyesha mpaka tarehe ilikozalisha bidhaa na batch namba ngapi. Lakini vile vile iko mvinyo. Hii mvinyo pia na inakuwa kwenye stamp ya aina hii, na imezalishwa hapa nchini, na utaona ina stamp kama hiyo ambayo imeonekana hapa, lakini pia inayo barcode hapa ambayo pia inaonyeshwa imezalisha wapi, lini, ni batch namba ngapi. Hapa iko bia aina ya Kilimanjaro. Hii imezalishwa hapa nchini pia. Imegongewa muhuri hapa, muhuri wa moto kiwandani kwenye production line moja kwa moja. Na unaweza kuithibitisha kwa sababu kile inapozalishwa inasoma kiwandani na inasoma kwenye mfumo wetu, kwenye database inasoma kwamba kiwanda fulani kimezalishwa labda bia aina ya Kilimanjaro zimezalishwa kadhaa kwa siku ya leo, na unaweza kujua moja kwa moja kodi inayostahili kutozwa. Lakini kwa upande wa vinywaji ambavyo vimetoka ng'ambo ya nchi, kwa mfano hapa tunayo bia aina ya Budweiser. Bia hii inatengenezwa Marekani, imeletwa nchini. Kwa hiyo kwa kuwa ni bia ya kutoka nje ya nchi, inastahili kuwa na stamp ya aina hii kama ambavyo tunaiona hapa imebandikwa. Hii inabandikwa kwa utaratibu maalum na yenyewe inakutuwezesha kujua ngapi zimeingia na inastahili kutozwa kodi ile excise duty kiasi gani. Kwa hiyo inaondoa changamoto iliyopo. Na inaweza pia kutumia kifaa maalum au app ambayo itakuja, utaweza kuthibitisha kwamba hii bidhaa imeingia kihalali na imetozwa kodi inayostahiki. Kwa upande wa sigara, kama nilivyosema, upande wa bidhaa za sigara ambao tumbako zina stamp ya aina hii. Sigara hii hapo inaitwa Embassy Kings na yenyewe imezalishwa, ilivyozalishwa ikabandikwa stamp. Stamp hii na yenyewe ina barcode ambayo inakuonyesha kwamba ni bidhaa ipi, itakuonyesha kwamba ukimulika itakuonyesha kwamba ni sigara, sigara ya aina gani, ni Embassy Kings, na itakuonyesha kwamba imezalishwa kiwanda gani, tarehe ngapi, na ilikuwa ni batch namba ngapi. Kwa hiyo haya ni mambo mapya katika ukusanyaji wa mapato, kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake yanayostahili kwa kuweka mifumo ya kiteknolojia badala ya mifumo ile ya kutumia karatasi ambayo kidogo ilikuwa inaleta changamoto, inaleta udanganyifu, lakini vile vile ilikuwa kuhakikishia idadi halisi ya bidhaa zilizozalishwa na hivyo kufanya kodi isikusanywe kama inavyostahili.
Mtazamaji, moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wanaingia kwenye banda hili la TRA wamependa kupita ni sehemu ya kodi ya majengo, na yuko mhusika hapa. Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Alex Mwambenja. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatolea watu bili za majengo. Kwa hivi sasa viwango ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 50,000 kwa kila sakafu ya ghorofa.
Aha, utaratibu upoje mtu akishafika sasa hapa anahitaji aweze kupewa hiyo bili alipe?
Utaratibu ni kwamba anakuja na bili yake ya zamani au anatutajia eneo lake ambalo nyumba ipo na tutajia na majina, basi tutaiangalia hapa na kuweza kumpa nakala ankara yake ya kuweza kulipia hiyo bili ya majengo. Lakini pia kuna utaratibu wa kulipa kwa njia ya simu. Kama ataona inafaa tunampa, anaweza kufanya mwenyewe kulipa kwa njia ya simu au kwa njia ya tovuti pia.
Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tuko ndani ya banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kama ilivyo ada tunazungumza na kiongozi wa banda hili. Yeye basi anaenda kutuambia taasisi zilizopo humu ndani, lakini bila kusahau ataenda kuizungumzia kidogo taasisi ya GEPG, na mkaribisha basi aweze kutukaribisha tuweze atukaribishe ndani ya banda hili, lakini vile vile pia aweze kutukaribisha ndani ya kitengo hichi au taasisi hii ya GEPG. Karibu sana kiongozi.
Nashukuru sana kwa kututembelea katika banda letu hili. Ni kweli kama ulivyosema, ni maonesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam, na Wizara ya Fedha kama kawaida yetu tunashiriki kindakindaki hapa kwa ajili ya kuelezea huduma zetu mbalimbali ambazo tunazitoa, hasa likiwa jukumu letu kubwa ni kutafuta rasilimali fedha ambazo zinaiwezesha serikali sasa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na kitu kikali sana.
Tumekuja na kitu ambacho kwa kweli ndicho kinafanya sasa Wizara ya Fedha, ambao ni moyo wa serikali wa kukusanya mapato yake, basi mfumo mpya, kuna mfumo ambao umebuniwa unaitwa GEPG, mfumo wa kukusanya maduhuli ya serikali, ambao huu mfumo umetengenezwa na vijana wetu, vijana wa ndani. Ni mfumo ambao tuna own sisi, yani tunaumiliki sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania kuja katika banda letu hili la Wizara ya Fedha na Mipango hapa katika maonesho ya kimataifa ya biashara ya 43 ili waweze kupata sasa maelezo namna gani ya kutumia huu mfumo, namna gani ulivyoinufaisha serikali na mambo mengine. Lakini pia humu tuna taasisi nyingi ambazo zipo kama 17 hivi, taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha. Basi tuelekee kwa wataalamu ambao wanaweza kuzungumzia huu mfumo vizuri zaidi, ukoje, ulianzishwa lini na kadhalika, na faida zake kwa nchi yetu. Asante sana.
Mtazamaji, basi baada ya kumsikiliza msemaji wa wizara ambaye ndio kiongozi wa banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango, ndugu Beni Mwaipaja, basi hivi sasa tunazungumza na wataalamu wa huu mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali au maduhuli ya serikali. Karibu sana kiongozi, labda uanze kwa kujitambulisha.
Jina langu naitwa John Sausi, ni mkurugenzi wa mifumo ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango.
Tunaona mwaka huu mmeweza kushiriki, ongeleni kwanza kwa hilo. Huu mfumo ni nini GEPG?
GPG ni mfumo wa serikali wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na lengo kubwa la mfumo wa GPG ni kuweka uwazi katika kila kinachokusanywa katika sekta tofauti tofauti za serikali. Na kingine ni kurahisisha ulipaji wa huduma za serikali. Haya ndio malengo makubwa mawili katika mfumo wa GPG.
Huu mfumo uligunduliwa mwaka gani labda na nani hasa walihusika?
Mfumo wa GPG ni mfumo ambao umeanza rasmi mwaka 2017 na ulianza Julai. Kuna tayari kuna sheria ambayo inaongoza mfumo huu. Na waliohusika ni kwamba mfumo huu umetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani ambayo ni vijana kutoka taasisi tofauti tofauti za serikali ikiongozwa na Wizara ya Fedha. Kwa tumekuwa tukiunda huu mfumo kwa zaidi ya mwaka mmoja na sasa mfumo uko katika operation na unafanya kazi ya kusaidia kukusanya na kuweka uwazi wa pesa ya serikali inayokusanywa.
Labda mara kwanza kulikuwa kuna changamoto gani ambazo huu mfumo umekuja kuzijibu?
Hilo ni swali zuri. Wakati unatengeneza mfumo wowote ule lazima unakuwa unaangalia kuna changamoto. Tulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinakabili taasisi za serikali. Na changamoto hizi ni kwamba mojawapo ni kwamba kulikuwa kuna mianya mingi sana ya upotevu wa pesa ya serikali. Tofauti na mianya ya upotevu wa serikali, pesa za serikali, pia tulikuwa kama Wizara ya Fedha ambao sisi ndio wahusika wakuu wa ukusanyaji pamoja na matumizi ya pesa za serikali, tulikuwa hatuwezi kupata picha halisi ya pesa inayokusanywa huko mtaani.
Sawa sawa, labda wito wako sasa labda kwa taasisi ambazo zinatumia huu mfumo pamoja na wananchi kwa ujumla.
Moja kwanza, tukianza na taasisi kwamba kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2017, taasisi yoyote ile ambayo inakusanya pesa ya serikali, provided unakusanya pesa ya serikali, ni kwamba wewe unatakiwa kujiunga na GPG. Tunashukuru sana mwitikio wa taasisi nyingi zimejiunga, na tunaendelea kuhimiza zile taasisi ambazo zilikuwa bado hazijajiunga au zilikuwa hazina taarifa zije zipate maelekezo hapa bandani. Tutatoa maelekezo zaidi jinsi ya kujiunga, na kuna wataalamu ambao niko nao watatoa maelekezo na utapewa fomu za kujiunga na unaweza kujiunga. Lakini kwa wananchi, wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla, usilipe huduma yoyote ya serikali bila control number au namba ya kumbukumbu. Ukitumia control number inamaanisha kwamba ile pesa yako moja kwa moja imeenda serikalini, na mtu asikudanganye ukalipa kwa pesa taslimu. Kama nakwambia ujue hiyo hela yako ni kwamba unaipoteza na haifiki serikalini, na haitaweza kununua ndege, haitaweza kujenga barabara, haitaweza kujenga vituo vya afya, haitaweza kufanya zile shughuli zote za maendeleo ambazo kama wananchi tunazozihitaji.
Mtazamaji, bado tumesalia ndani ya banda hili la GEPG na tunakutana basi na mtaalamu mwingine ambaye anaenda kutuambia jinsi gani ile app ambayo imebuniwa na wataalamu wazawa au wazalendo inavyofanya kazi. Karibu sana, labda uanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Stella Josephat Nguma, niko katika idara ya usimamizi wa mifumo ya kifedha serikalini, na kama alivyoeleza mkurugenzi wangu, huu mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali pamoja na sifa zote, bado kuna sifa kuu nyingine ambayo mfumo huu umewezesha, ambao unamwezesha, unamrahisishia mwananchi wa kawaida, taasisi kuweza kuangalia malipo uliyoyafanya au bili unazodaiwa kwa kutumia hii mobile app. Kwa wale ambao wana various operating system unaweza kutumia mobile app au application app, utategemea na operating system unayotumia. Hii mobile app inakusaidia wewe kucheki control number kama unadaiwa. Ukiingiza details kama nitakavyokuonyesha, utaweza kuverify malipo yako, utaweza kucheki bili zako ambazo unadaiwa. Naomba niende moja kwa moja kwenye hii mobile app ambayo nayo ni mwendelezo wa GEPG ambayo ni mfumo wa ukusanyaji wa fedha za serikali. Inatuwezesha pale pale ulipo, ofisini, nyumbani, kwamba una inquire, una access control number ya mfumo wa serikali kama inavyoonekana. Ukiingia kwenye simu yako moja kwa moja utakuta Tanzania mobile app kama tunavyoona GEPG. GEPG ukiingia hapa utakuta kuna acquire, access and payment bills. Payment bills ni yale malipo ya serikali. Mfano hapa tumetoa taasisi chache kuu ambazo zinafanya operation nyingi. Mfano tunavyoongelea swala la land, Wizara ya Ardhi na transaction nyingi sana. Tukiona police, TARURA, TRA, local government, Wizara ya Maji. Mfano wewe unataka upate assessment report, loss report. Unaingia moja kwa moja kwenye hiyo app, then utakuja kama una verify malipo, utasema verify malipo. Nikiclick verify malipo hapa, itaniambia niingize control number. Kwa control number yangu kama ninayo, nikiingiza hapa nikisema submit, itanipa taarifa kwamba hii control number imelipiwa au haijalipiwa. Then back, nikija polisi, nataka nitafutie lost reports. Nikija hapa ina maana nitaandika details zangu zote. Nikisema submit itanipa control number na nalipia kwenye simu yangu, naenda tu kituo chochote cha polisi kupata taarifa ya hiyo ripoti yangu. Then kuna taarifa nyingine vile vile kwa kutumia mfumo wa GPG, nataka kufanya malipo. Tayari nimepewa bili, sina haja ya kuhangaika. Nitaenda kwenye make payment. Nitasema scan bill. Mfano na bili yangu hapa. Nina hii bill ambayo hapa inaonyesha QR code. QR code tunaiona hapa. Kwa hiyo nikiscan vizuri hapa, taarifa zitalodiwa za hii control number zitaingizwa kwenye akaunti yangu ya simu ya mkononi. Itadeduct amount, mfano hapa ni 5,000, itatolewa kwenye simu yangu, itaingizwa kwenye akaunti ya taasisi ya serikali bila kuhangaika. Yaani ni click and hit and you make government payment money.
Mtazamaji, bado tupo kwenye banda hili la GEPG na hivi sasa basi tupo kwenye idara ya sera na yupo mtaalamu amesimama hapa kwa ajili ya kuelezea sera ambayo inaiongoza app hii. Karibu sana.
Karibu sana katika banda letu la sera na utafiti. Katika idara ya sera na utafiti tunaandaa sera za bajeti na sera za fedha katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa kuanzia na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 25. Katika mpango wa miaka 25 tunaandaa pia mipango ya muda mfupi ya kipindi cha miaka 5. Ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango yetu, tunaandaa pia sera namna bora ya kukusanya mapato ambayo yasiyo ya kodi, ambayo tutatumia sasa mifumo ambayo ya kielektroniki kwa kutumia GPG, ambayo sasa imerahisisha sana katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kutokana na hiyo, wananchi, wadau wetu ambao wanakusanya mapato wanajiunga na mfumo huu wa malipo ili kuhakikisha malipo hayo yanafika katika mfuko mkuu wa serikali. Baada ya kufika katika mfuko mkuu wa serikali ndio tunayaelekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndio hapo mlipopita mkaona kwamba tunatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, miradi ya umeme, Stiegler's Gorge na mradi wa standard gauge ambao unawezesha kurahisisha usafiri na viwanja vya ndege, madaraja na barabara. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu tunakuwa na uhakika kwamba tunapata hela kwa wakati kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya maendeleo.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kipindi hichi cha Sabasaba Special hakina tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena cha Sabasaba Special, ungana na sisi basi kwa siku ya kesho, kwa sababu sisi tupo mpaka tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatakuwa yanafungwa. Kukuletea kipindi hichi, jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini kama unahitaji kuendelea kufaidi vipindi hivi, basi unaweza ukaingia YouTube ukatafuta vipindi vya Sabasaba Special, basi na wewe utaendelea kuviangalia na kufuatilia taratibu kwa nafasi yako. Kwa heri.